Hata ukijionaje. Kuna watu muda mwingine madaraka, vyeo, manasi, vyeo vinawadanganya. Yaani anaona wengine wana nyota ya mende, hawatakiwi kukaa ila chooni. Yaani wana wanyari. Alafu kujionea watani zangu ashabu gesi, Mungu chibidu, Mungu chibidu. Maana nimeuliza nikae kwa mujibu mimi nilivyo, maana nimekuja msikitini kwako Sheikh Rajab pale, wewe ndio kila kitu, lakini nilikotoka na mimi huku imamu pia. Sasa nakuuliza hapa nikaeje? Mimi nimekuja nimekaa kwenye mihirabu. Umefahamu vizuri eh? Malish, chukua hii. Mmoja kati ya tawali anasema kalimatu hikmati min akhika khairun laka min malin yutika fa innal kalimata tahdika wal mala qad yutghika. Maneno ya hekima, maneno ya busara yanayotoka kwa nduguyo, maneno ya busara ni vyema zaidi kwako kulikoni kukupa mzigo. Kawarira min fidda. Bora nini? Maneno ya busara kulikoni nini? Akaalili bwana mkubwa akasema akasema fa innal kalimata tahdika, hakika maneno ya busara yatakuongoza kwenye maisha yako. Fa innal kalimata tahdika, maneno ya hekima yatakusaidia kwenye maisha. Wal mala kad yutghika, pesa zinaweza zikakubadili ukawa mtu mwingine, sio yule tuliyokuzoea. Na ndio maana mmoja aliandika kwenye lori lake chini, pata pesa tujue tabia zako. Inawezekana hii kuswali swali hapa kwa sababu huna hela tu, ukizipata tutakuona. Ile ukija unatupa mikono, utatupa mikono. Fa innal kalimata tahdika, hakika maneno ya busara yatakusaidia kwenye maisha yako. Tatizo nini? Walmala. Lakini mali, ukiwa unaangalia mali tu, kad yutghika, huenda mali zikakubadili, zikakuharibu, zikakufanya uwe fedhuli. Kalla, innal insana la yatgha. Lini? Arraa mustaghna, hakika mwanadamu la yatgha, hakika tena ongeza hiyo lamu hiyo muzalaka, hakika ya kwanza ya inna, atutoi tu, hakika ya mwanadamu la yatgha, hakika ni mwingi wa ufedhuli, mwingi wa kuvuka mipaka. Yani ule ujeuri mwanadamu anao mwingi, hasana sana lini? Arraahu staghna, hasa pale anapojiona yeye kajitosha, anataka nini kwako? Atakujibu vyovyote, atakutazama vyovyote. Vijana wanasema tena anaweza akakunyai, kwa sababu anajiona nimetimia. Anasema mimi sina shida kwako, lakini wewe una shida kwangu. Mwanadamu wewe akifikia hivyo, mimi sina shida na wewe, wewe ndio labda utakuwa na shida. Akishafikia hapo lazima atakuwa dhahi, na hiyo inasababishwa na nini? Na fedha. Nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja juzi, yule pale yule, na mwenyewe kashajiona, hata kama nyie hamjamuona.
Nilimwambia juzi, nikamwambia katika msingi wa kutoboa katika maisha ni mahusiano. Mahusiano ni moja ya njia zinazomfanya mtu afanikiwe katika maisha. Usijidanganye vyovyote utakavyokuwa. Na ndiyo maana unaona duniani kuna hizi ambassadors, balozi. Balozi hizi ni kwa ajili ya mahusiano. Tanzania nchi ni ya kwetu, lakini unaona kuna ubalozi wa Omani, wa Marekani, UK, Ufaransa. Yani Tanzania inatengeneza nini? Mahusiano na mataifa mengine. Sawa, mataifa tajiri ama mataifa maskini. Na ndio maana ukizunguka unaambiwa tunao mpaka balozi hapa wa Malawi, marofa fulani, Msumbiji, Zambia, Zimbabwe, akina Kongo. Yani mataifa tajiri yapo na mataifa ya kati yapo na yale mataifa ya chini yapo. Kinachozingatiwa ni nini? Mahusiano. Waswahili wakasema asohili analile. Kwa huyu utapata pesa, kwa yule utapata fikra, kwa yule utapata kile. Na ndio maana hatuchagui wa kuwa nao. Nilimwambia huyu mtu juzi tunaongea, mimbabi iyaki asani asfasmahi ya jara, na wewe chukua hii, hata ukijionaje. Kuna watu muda mwingine madaraka, vyeo, manasi, vyeo vinawadanganya. Yaani anaona wengine wana nyota ya mende, hawatakiwi kukaa ila chooni. Yaani wana wanyari. Alafu kujionea watani zangu ashabu gesi, Mungu chibidu, Mungu chibidu, anakuja na bidua meza anashuka, aliyedharauliwa anaenda wapi? Dhalika fadlullah yutihi man yasha. Hizo ni surprise za Mwenyezi Mungu. Mtume Muhammad, kama kuna kitu kilichomsaidia for 80%, kwa asilimia 80 mpaka katoboa Mtume, dawa imefika mpaka kwa wazungu. Wazungu na ushenzi wao, lakini Uislamu upo kwao. Uislamu ukatoka Saudi Arabia ukafika kwenu Msanga Ngongere, ukafika kwenu Ndundu Nyikanza, ukafika kwenu Nyegezi. Mtume alifanikiwa kwa sababu ya mahusiano. Khudhil mafila ya ant, wale watu ambao vichwa vyao havina uwezo wa kusafiri hawakujua kwa nini Mtume alikuwa anaoa. Kuna wanawake Mtume aliwaoa kwa sababu za kiuchumi, na kuna wengine alioa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu za kisiasa, na wengine alioa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu za kijamii, mahusiano. Unaziona zile ndoa zote zilileta impact. Mtume hakuwa sawa na wewe unaolea midadi kama jinai, hata nzi naye anafanya. Usioe tu kwa kufikiria jinai. Kwa nini huyu? Hii ndiyo falsafa katika Uislamu ya neno ikhtiyaru zauja. Kuna mlango mzima mzima kwenye fiqh Unaitwa babu ikhtiyari zauja. Huu ni mlango wa kuteua mke. Nani awe mke? Uteue. Sio umemwona tu kitako kakiachia kimechongoa kama kifudume, ndio huyo hapa I love you. Hawa wengine hata wakikwambia mara 10 wanasema I love you, mwambie I love you tu, lakini mdomoni tu. Haipo huku. Tunaishi kisa. Yaani wewe umeniona leo tu nimevaa kanzu I love you. Sasa hivi tu I love you. Basi I love you tu, lakini mdomoni tu. Huku haipo hiyo. Ikhtiyaru zawja. Kwani mbuzi hapana? Wewe unajua mbuzi yeye hapati arosto. Naye mbuzi anamimina. Lakini yule ana tofauti na mwanadamu. Mwanadamu ana vitu tofauti. Tunafunga hivyo darasa eh? Walaqad karramna bani adama. Umeiona hiyo eh? Wallahi, kwa hakika tumewapa heshima ya kipekee. Mungu anasema mwenyewe aliyeumba, na anasema haya Mungu, simba anamjua, tunaye huku, fisi anamjua, tembo anamjua, sayibu na chui anamjua, lakini ukaambiwa wewe, walaqad karramna, sio simba si tembo, wallahi, kwa hakika tumewapa heshima za kipekee watoto wa Adamu. Akafanya kitu watu wa balagha wanaita bayanun min babi tamthili, anafafanua katika sura ya kuleta mfano ili ujitambue, who are you. Ukitaka kuona mwanadamu kapewa heshima moja, anasema wahamalnahum fil barri wal bahari. Mwanadamu aliandaliwa usafiri anapotaka kwenda, sawa safari za baharini, pwani na safari za bara. Huwezi kumuona mzee mbwa kakaa kituoni na sijui dadala na shughuli kidogo yako. Nani kamuona fungo? Maanake fungo katika jumla ya fani aliyompa Mungu, kinyeo chake ni kimoja. Akishikwa na haja kama ni kimanzichana, ataenda mpaka kimanzichana pale anapokunya siku zote, akijisaidia anaendelea na safari. Akishikwa tena anarudi pale pale. Sasa kashikwa na haja, anatafuta kinyeo chake. Umeona kwenye kituo ngondi, nyuki kituoni, unamwona nyoka na kutisha kwake, bwana kobra na mwingine. Lakini wewe unataka kwenda mto gani? Bwana lete buda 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 boda boda badbada yubadbilu badbada tanwa bilbada. Unatoa buku au una chenji unakuja kwenye bajaji, kwa sababu wewe ni nani? Mheshimiwa. Wewe unajua hilo? Warazaqnahum min at-tayyibat. Mfano Mungu atoa mifano tu. Wa bil amthali yattadhihu al-maqali, kwa mifano maneno yanaenda kuwa wazi zaidi eh? Sasa Mungu anatoa mifano, mwanadamu mtukufu vipi? Kaangaliwa usafiri, hayo unaona madege yote, mameli nini, sio kwa sababu ya chui shehe, mimi na wewe. Warazaqnahum min at-tayyibat. Si unaiona Ramadhani, wake zetu anakwenda kwenye duka, maharage yapo kibao, kwa sababu mimi mheshimiwa, siri siri tu mke wangu maharage haya nipimie haya, haya nataka haya, na unga anateua na mchele anateua. Nenda akamwangalie Maulana Njengea kule nyumbani Rufaia, akivamia shamba la mpunga, hasubiri kukoboa, hajali chuya, hajali pumba, zinaenda zinatoka umo umo, huku anakula huku anapeta huko kwa huko. Mwanadamu warazaknahu min at-tayyibati, pamoja na kununua kwanza lazima akae Apete, ateue, atafute mafuta ya manazi, auteulie na mboga yake, basi na chumvi juu, suvi ndimu kidogo nini, na kuonja uonjwe. Nenda akamwangalie Maulana nguruwe akivamia shamba la mtu, uwe bihanga uwe kitumbua, atajua mbele huko, anagonga tu. Huu mchungu sitaki, huu timu ya Songea majimaji, ondoa. Unaona eh? Mwanadamu anakula kwa kuteua, hafakamii na kuonesha hata unapotoa, kwa sababu mwanadamu ni kiumbe mheshimiwa. Unapompa mwanadamu ana tofauti na viumbe wengine. Wala tayammamu lkhabitha bitayibi minhu tunfiqun walastum biakhidhihi illa an tughmidu fi. Unapompa mwanadamu usimpe kama mbwa. Zakatu fitri unaenda kununua mchele wa kuku jelo. Mungu hataki hivyo, unayempa ni mwanadamu. Msichanganye changanye vibaya vibaya na vizuri katika mtoavyo. Walastum biakhidhihi, hali ya kuwa ninyi wenyewe mngepewa msingekuwa tayari kupokea, na kama mtapokea, illa an tughmidhu fihi, isipokuwa mtapokea huku mkivitema mate. Yaani ndio kaamua kabisa kanzu hii ndo navaa mimi. Haya, asante bwana. Pumba, unanipa kanzu kama mimi? Kwa sababu huyu mwanadamu mheshimiwa hapewi.